Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Yes, what my people, kama kawa kama kawi, I hope mko fresh kinoma noma. So cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha sana. Back in the days, siku kadhaa hapo nyuma, nazungumzia mwezi wa tatu, mwezi wa nne, kuliweza kuvuma moja kati ya skendo ambayo watu wengi tulitarajia kwamba ingekuwa ni skendo mwendelezo, lakini ilikuwa ni skendo fulani ambayo ilimuonesha mama yake na mtu mzima Diamond Platnumz, anajulikana kwa jina la Mama Dangote, akiwa visiwani Zanzibar akienjoy maisha katika hoteli moja ambayo ni kubwa sana, ma celebrity huaga nafikia huko. Nazungumzia hoteli Verde. Hii hoteli familia ya WCB imekuwa ikiitumia katika shughuli zake mbalimbali wawapo kisiwani huko Zanzibar, lakini maisha yakaenda yakaenda, tukamuona mwanamama yule akiwa na ujauzito huku akispend good time na mume wake anajulikana kwa jina la Uncle Shamte bana, au sio? Walionekana wakiwa katika maisha fulani vya furaha sana, maisha ya amani, maisha ambayo yalimfanya kila mtu akawa anafurahia kusema kwamba yo, it is Diamond Platnumz time to get mdogo wake mwingine bwana, au sio? Kupitia Uncle Shamte. Kumbukwe kwamba Diamond ana dada yake anajulikana kwa jina la Esma Platnumz na ana kaka yake anajulikana kwa jina la Romy Jons. Yeye hajazaliwa na mwanamama huyu ambaye anakwenda kwa jina la Sandra au Mama Dangote tumevyomzoea huko mjini Instagram bana, au sio? So siku zikaenda, ikawepo Ramadhani. Ramadhani hawakuonekana kwa pamoja na Uncle Shamte, walikuwa mbalimbali sana. Mwanamama huyu aliamua kujitenga kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumfungia na kumuonyesha ni jinsi gani Mungu wanavyomwabudu kwa namna yao, au sio? So kila mtu alikaa katika mazingira yake, lakini baadaye Ramadhani kufunguliwa, wameonekana kuwa na ukaribu tena, ukaribu ambao umezua wasiwasi baada ya kuonekana Mama Dangote design kama lile tumbo ambalo tulikuwa tunaliona before, sasa hivi alipo. Watu wakaanza kujiuliza maswali, yeah, what's going on? Kwa sababu sio mara ya kwanza hii Mama Dangote kuonekana kama ana ujauzito alafu baadaye ukapotea. Mwaka jana alikuwa na ujauzito na skendo zilikuwa nyingi sana, kila mtu aliweza kufahamu kwamba yo, it is time Mama Dangote kujifungua, lakini kadri siku zilivyokuwa zinaendelea ujauzito ulikuja kupotea na stori zikaja zikaisha. Lakini for blessing, mwaka huu tena ameweza kuonekana na ujauzito kuanzia mwezi wa tatu, na ujauzito wake ulikadiriwa kwamba una miezi tu mitatu umebakiza ili kuweza kuleta mtoto duniani. Watu wakatabiri kwamba ikifikia mwezi wa sita Mama Dangote atakuwa tayari amekwisha kupata mtoto bana, lakini skendo bado ni ile ile. Tumbo la Mama Dangote limeenda wapi? Watu wanazidi kujiuliza, mbona sasa hivi anaonekana yuko katika normal condition, hajanenepa, yuko vile vile na maisha yake yameonekana yako kawaida. Wewe unahisi Mama Dangote ana ujauzito kweli au ilikuwa ni zugazuga tu ili iweze kutuchukua akili? Unaweza ukadrop hapo chini comment yako, utakuwa umetisha kinoma noma. Ikumbuka kwamba mtu mzima Baba Dangote na yeye aliweza kukaliliwa akisema kwamba Mama Dangote hana ujauzito. Angekuwa na ujauzito basi angetuonyeshe yo ujauzito huu hapa na mtoto ambaye nimeenda kumfanyia ultrasound, nazungumzia ile check up, basi ni mtoto wa kike au mtoto wa kiume, lakini Mama Dangote hakuweza kuzungumza kitu chochote. So drop comment yako hapo chini, wewe unahisije? Unahisi kuna mtoto kweli au tulikuwa tunachezewa chezewa juu kwa juu? Na kama kuna mtoto, unahisi Diamond Platnumz atakuwa amemzidi mdogo wake miaka mingapi? Kumbuka kwamba mtu mzima Nasib kwa sasa hivi ana miaka 29, yani mwaka huu anaenda kugota miaka 29. Ni umri kweli wa kupishanisha watoto? Drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. ROBBY, that is my name. Bonyeza alama subscribe. Heshima zangu mimi nitakurudishia wewe. Chao sana mtu.